Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Diva the Boss pamoja na mme wake huyu ambaye alifunga naye ndoa. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, ambaye tunamuita ni Sheikh Abdurazak Salum. Unaambiwa bana, wawili hawa penzi lilikofikia basi limefikia pabaya sana, yaani ndoa yao mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Diva the Boss analia machozi, Diva the Boss anajuta kukutana na huyu mwanaume, Diva the Boss anaumia kwa nini ilifikia hatua akakubali kuolewa na huyu mwanaume. Yaani kiukweli ni posti ambazo Diva the Boss ameweza kuandika, lakini pia anasikitisha kwelikweli. Ni posti nyingi by the way, na mimi nitajitahidi niweze kukusogezea kila kitu ambacho Diva the Boss kaweza kukiandika kwenda kwa huyu aliyekuwa au mme wake wa ndoa. Maana anaweza kuwa Diva ukasema kwamba mimi sikutaki au tuachane, lakini bado talaka haijatoka, bado anahesabika kwamba huyo ni mme wako. Kwa hiyo Diva the Boss bana ameweza kuposti picha. Picha ya kwanza amemposti Abdurazak Salum na kusema kwamba malipo ni hapa hapa duniani, malipo ni hapa hapa duniani. Sheikh Abdurazak Salum, Mungu atakuonyesha kwa kila jambo, kwa kila jambo ulilonitendea Mungu atakulipa. Kila chozi nililodondosha kwa ajili yako Mungu atakulipa. Kila baya lako Mungu atalipa. Maana anaweza andika paragrafu hapa, ulivyo na matendo yako tofauti jamani. Jinsi ulivyo wewe na matendo yako ni tofauti kabisa jamani. I tried, I did. God knows I have been through a lot with you. Naondoka nyumbani kwako siku wa leo. Ninaamua kuondoka nyumbani kwako siku wa leo, manake usiku wa kuamkia leo. I need you to finish with me for good. Sitalia, sitalia, ila as a woman I will stand and open up. Kama mwanamke nitasimama na kusema, kama ni utu na moyo nilifanya wema uliopitiliza. Nimekufanyia wema uliopitiliza. Nimekujali sana. Nimekuuguza kila ulipoumwa. Nilihangaika natafuta pesa upone, tena peke yangu bila msaada wa mtu yoyote. Nimekuuguza kwa kila ugonjwa. I was there all alone, nahangaika na wewe usiku kucha, silali na deal na wewe. Yani sijui niandike nini hapa, maana ni mengi sana. Naamka saa 5, saa 11 na nusu daily taking care of you jamani, not only you, na zaidi na zaidi, yani I have a lot to share. Yani nashukuru sana. Ulikuwa ni ujumbe wa Diva the Boss akiandika baada ya kuonekana penzi lao limefikia tamati, na anasema kwamba amepitia mengi sana kwa huyu mwanaume wake Abdurazak, na lakini watu wanamcheka, wengi wanamcheka kwelikweli kwenye comments hapa, badala kumpa pole, ila wanacheka kwelikweli. Amekuja kusema kwamba content nyingine huwa zinatufata wenyewe. Wanasema kwamba hii nayo ni kiki jamani, subirini muone. Wanyie mapenzi hayana formula, yani hadi mganga anaachika. Kweli mambo ni mengi kwelikweli. Wanasema tulikwambia anakuchezea ukasema michezo ni afya ya kula chuma hii. Sasa kula chuma hicho. DJ weka siku hizi hakuna mahaba. Alafu naomba uniitie mtu wa jikoni aniletee nyama na bilian. Wanasema kumekucha, hata mganga anayakosea mapenzi jamani, mapenzi haya ni nini? Wasema Chino Wanaman, naona tayari umeshakula chuma hicho, utajuta. Tuliwaambia mapema sana, hukutaka kuelewa, sasa kimekukuta, acha upambane nacho. Wasema Chino Wanaman, huyu kaka ni mshenzi tokea nilivyomuona zile video alivyomtenda yule msichana wa Kiarabu. Imani kwake ikakosekana kabisa, nikamini huyu ni muuaji tu, si muoaji. Sema dada umepewa thank you, mbona hizi mambo zilipoa? Sasa hongera kwa kuweza kujitoa. Hiyo kanzu kanunua wapi na mimi nikanunue? Mbona umechagua picha nzuri na alafu unaelezea jambo baya, sijapenda kwa kweli. Na kufanya show ya Ravidavi, lakini wapi mwe mapenzi mapenzi mapenzi. In Sala Voice. Pole maskini wa Mungu, mganga amekupiga chini.
Unasema huyo si ndo yule dada wa mahali ya milioni 500 leo analia kaumizwa na mganga. Kweli mapenzi ni konyo. Wanasema kwamba kuna siku niliandika kitu kuhusu wanaume, ulinijibu vibaya Diva, nililia jamani, ila leo kimekukuta wewe, pole mwaya. Wasema Diva, acha iendelee kumficha mzungu wangu, shikamoo social media. Da, naomba isiwe kweli, iwe kiki, usimwanike mwanaume ambaye umeshika naye msaafu. Kama yameisha wacha yaishe, sio kwenye social media. Seriously, haya maisha hujui kesho yako itakuwaje. Ndio maana unaambiwa unapoolewa unapata cheti, ila ndoa iko kule ndani. Try to hold this yapite, sio kwenye media. Tafadhali Diva the Boss, tunakuomba sana usianike ya ndani. Wasema Diva, mganga kaona atakufa kwa sukari zile kwenye juisi ya tende. Wasema usiwaamini wanaume weupe. Wasema si relationship expert huyu, si imekuwaje tena? Halafu tulikwambia anakuchezea ukasema mchezo ni afya, basi kutana nacho hicho chuma. Wasema if it's not kiki, pole sana and the whole words you said seem ni kweli hakika, ila kuwa na subira dia, hakuna mwanaume mkorofi duniani kama Firauni Ranatula, lakini bibi Asilai alikaa naye, please kuwa na subira. Wanasema kwamba samahani sana dada yangu, mimi sio mwalimu wa darasa la ndoa, ila wewe ni maarufu sana na kila mtu anakupenda na una wigo mpana sana wa mashabiki, ila sidhani kama ni sawa kuleta mambo yako ya ndani kwenye mitandao ya kijamii, hata kama umeachana na mume wako, maana yote hayo uliyafanya kwa mapenzi na moyo kipindi mko pamoja. Hapa humdhalilishi mmeo, bali hata wewe pia unajidhalilisha. Stara ya mwanamke sio tu kujistiri kwa mavazi, bali hata kwa ndani ya nyumba. Samahani lakini Diva kwa kukuingilia, lakini mimi nakwambia tu kweli kutoka moyoni mwangu, sio vizuri kuanika vitu vyenu vya ndani unaviweka kwenye social media. Sasa picha nzuri nikahisi ni baadhi. Jamani, pole sana Diva kama ni kweli umeachana na huyu mwanaume maana kiukweli inaonekana kuna kitu ambacho kimekugusa kwelikweli na bado unaumia. Pole sana mdogo wangu Diva the Boss. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu kutoka kwa Diva the Boss. Sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once usime kwa taarifa za kutosha zaidi.